ومن سار على الله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Naam ikhwa, tunaendelea na darsa. Tawaqafna am waqafna عند الفصل في غزوة بني النضير. Tuliishia katika kipengele kinachozungumzia ghazwa ya Bani Nadhir, kikosi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alishiriki. Na hawa Bani Nadhir tulitangulia nyuma kuwataja. Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma qadima al-Madina, pindi alipofika katika mji wa Madina, hunaka iddatu a'mali qama biha, kuna baadhi ya amali ambazo alizisimamia mwanzo, ikiwemo jambo la binaul masjid, lakini pia almuaha baina almuhajirin wal ansar, kuwaunga udugu muhajirin na ansari. Lakini pia jambo lingine ni kuchukua ahadi na wale wakazi ambao si Waislamu kama hawa Mayahudi ambao walikuwa na makabila matatu. Kabila la kwanza Banu Qainuqa ambao tuliwaona nyuma wametolewa katika maeneo yao, lakini vile vile Banu An-Nadhir hawa ambao wamefuatia, lakini pia tutaona Banu Quraidha. Haya ni makabila ya Kiyahudi ambayo baadhi yao walikuwa wanaishi katika dhawahi al-Madina, pembezoni mwa mji wa Madina huko pembeni, na baadhi yao walikuwa wanaishi ndani katikati, nao ni Banu Quraidha, walikuwa wanaishi katikati. Hawa walikuwa ni pembezoni kidogo. Sasa hawa Mayahudi hawa walivunja ahadi, na hilo ni pale walipotaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jana tulitaja kunako kikosi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikituma, kikosi cha Al-Qurra cha wasomi ambao waliombwa na nani ya Sheikh Abu Bara Amir ibn Malik, aliwaomba kwa nia nzuri kwamba watu wa Najdi kwa lisanu hali wanahitajia watu wa kufundisha dini yao. Tumekwambia mimi naashiria masahaba zangu kutokamana na watu wa Najdi, na ukizingatia kule alikuwepo bwana mmoja anaitwa Amir ambaye alikuwa ni adui, Amir ibn At-Tufail, adui wa Allah. Lakini yule bwana akamwambia watakuwa katika jiwari, himaya yangu, mimi nitawakingia kifua. Lakini huyu bwana Amir ibn Tufail akawa Fanya khiana. Baada ya kufika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam eneo la Bi'ru Mauna linalopatikana baina ya ardhi ya Bani Amir na jangwa la Bani Sulaim, wakamtuma Haram ibn Milhan aende kwa Amir, kwa Banu Amir. Wakaenda mpaka kule wakamuua. Na Amir akawaamuru Banu Amir wawaue waliobakia katika masahaba, wakakataa Banu Amir. Akaenda kwa Banu Sulaim, baadhi ya makabila yakakubali, yakaenda yakawazingira masahaba wakawaua. Pamoja na yote hayo, wakawachukua mateka watu wangapi? Mtu mmoja, sio? Chukua mateka. Kisha wakamwachia, akawa anarejea zake Madina. Kuna eneo ambayo alifika ambayo inaitwa Al-Qarqara. Akafika maeneo haya akapumzika katika kivuli. Wakaja mabwana wawili katika Bani Kilab na kumesemekana Bani Sulaim, wakashuka sehemu hiyo wakakaa pamoja na Amr ibn Umayya ambaye alichukuliwa mateka akaachiwa. Huyu bwana alipoona wale mabwana wamelala, fataka bihima ay qatalahuma, akawaua. Amr ibn Umayya akawaua akiwa anadhania kwamba analipiza kisasi cha ndugu zake damu iliyomwagwa. Kumbe hawa mabwana walikuwa wamechukua makubaliano na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, makubaliano ya amani, wana alhilf, wanaushirika na Mtume wa amani. Kwa hakujua, alipofika kwa Mtume akamwelezea, Mtume akamwambia umeua watu ambao baina yangu na baina yao kuna hilf, kuna ahadi. Kwa hivyo basi mimi nitatoa nini? Nitatoa dia. Ikiwa ni anatoa dia kwa sababu ya kulipa ile damu. Sasa dia ilikuwa ni kubwa, sawa. Kwa hiyo wakawataka Banu Nadhir, kwa sababu wao ni jamaa zao katika hilfu, wakawataka nao wafanye wachangie katika ile nini dia, wawasaidie ala diyati alqatilain, wachangie na wao ili wafikishe kile kiwango cha dia. Tumeelewana, fidia ambayo inatakiwa kwa sababu ya kuuliwa wale watu wawili. Kwa Mtume akatoka na masahaba zake wakaenda mpaka Bani An-Nadhir. Na ndio sababu ya nini? Sababu ya ghazwa. Sasa kabla hatujaingia sana katika kuelezea kuhusiana na vita hii, Allah tabaraka wa taala ametaja tukio hili la Banu Nadhir kutolewa katika miji yao katika Suratul Hashr. Taja tukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pamoja na masahaba zake wakaenda mpaka Banu Nadhir, wakawaelezea hali ilivyokuwa kwamba Amr ibn Umayya amewaua vijana wawili katika Banu Sulaim na tunatakiwa tutoe dia. Kwa nyinyi ni jamaa zetu, tusaidieni katika hilo.
Wale mabwana hawakudhihirisha nini? Kukataa. Lam yudhhiru al-imtina', hawakudhihirisha kukataa. Lakini walichokifanya wakakaenda pembeni, wakakusanyika baina yao, akamwambia ni nani anayeweza kulibeba jiwe hili la kusagia? Kuna yale mawe ya kusagia kama unga na nini, jiwe linakuwa pana hiyo. Nani atakulibeba hili jiwe akapanda nalo katika ukuta, alafu amuone amwangalie mtume alipokuwa chini pale aliachie akaamua mtume. Tumeelewana? Akatokea bwana mmoja ambaye ni Amr ibn Jihash akasema mimi hapa laanahullah tafanya. Lakini kuna mzee mtu mzima akawakataza, akamwambia hapana, mtume atafunuliwa wahi, wahi itamueleza alichokusudia. Wakasema hamna. Kweli mtume akashushiwa wahi, mtume akanyanyuka akawastua kama masahaba zake kidogo kidogo, akaondoka mpaka akafika katika hitani al-Madina, katika kuta za Madina, akaingia zake Madina naye, sababu hapo alikuwa pembeni, sawa, akaingia katika kuta za Madina, akaingia zake Madina. Masahaba kina Abubakar wakapata taarifa kupitia mtu fulani alikuwaambia kwamba mtume tumemwona anaingia kule, nimemuona mtume anaingia katika kuta za mji wa Madina. Wakanyanyuka na wao wakafuata mtume, mtume akawaeleza jambo lilipokuwa, wakaandaa sasa jeshi wanakuwavamia hao Banu Nadir. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul Hashr, sijui muona masala, tusome kidogo baadhi ya ayati. طيب، يقول الله تبارك وتعالى: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Ametakasika Allah tabaraka wa taala, au sabbaha lillah, vimemsabbih Allah tabaraka wa taala ma fi samawati wa ma fi al-ard, vile vilivyomo mbinguni na vile ambavyo vipo katika ardhi, vyote vinamsabihi Allah tabaraka wa taala. Ay nazzaha Allah an kulli ma la yaliqu bihi, vimemtakasa Allah tabaraka wa taala zidi ya kila ambacho Allah haendani nacho. Kullu ma fi samawati, vyote vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardi, kwa vile ambavyo viko ndani ya mbingu na ardhi vinamtakasa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa al-aziz al-hakim, na Allah tabaraka wa taala ni al-aziz, ana nguvu, la yughalab, Allah hashindwi, lakini al-hakim fi qadarihi wa tadbirihi, lakini pia ana hikma fi qadarihi wa tadbirihi, katika qadari zake na kuendesha kwake mambo, wa san'ihi, na uumbaji wake, wa tashri'ihi, na kuweka kwake sheria. Yada'u al-umura fi mawadhi'iha, anayeweka mambo katika sehemu zake.
Kisha anasema walladhi akhraja alladhina kafaru, yeye Allah ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru, amewatoa wale waliokufuru, min ahli kitab, katika watu waliopewa kitabu, akiwakusudia Mayahudi. Min diyarihim, Mayahudi gani? Bani Nadhir, nakusudiwa min ahli kitab, ay Bani Nadhir, amewatoa Bani Nadhir min diyarihim, kuwatoa katika miji yao, akawatoa katika miji yao, miji ambayo ilikuwa ni mujawira lilmuslimin, iko jirani na Waislamu, pembezoni kidogo na Madina, jirani na Waislamu miji yao ilikuwa, akawatoa liawali alhashr. Tena huo ndio utolewaji wa mwanzo wa kutolewa Mayahudi katika jaziratu al-Arab. Tunaona huu ndio utolewaji wa mwanzo wa kutolewa Mayahudi kutoka katika jaziratul Arab, kutoka nje kabisa. Hawa mabwana walitoka kaenda wapi? Sham, wengine wakaenda Khaybar, tolewa kabisa katika jaziratul Arab. Tayib, wakaelekea Sham. Anasema Allah tabaraka wa taala, ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkudhania kama hawa watatoka, hamkudhania kama watatoka hawa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo, wana nguvu, lakini pia walikuwa na man'a, walikuwa na ngome imara ambazo lao wakikaa ndani yake ngome hizo hamwezi kuwagusa. Kwa nyinyi mlikuwa hamwezi mdhani kama watatoka hawa. Wadhannu, nao pia walidhania kabisa, annahum, kwamba wao mani'atuhum husunuhum, watakingwa na ngome zao, min Allah, zidi ya Allah tabaraka wa taala. Ukitakachowakinga wao, mani'atuhum, kwamba kile kitachowakinga wao ni ngome zao. Sio wana ngome, hata kama Waislamu watakuja hawatuwadhuru chochote. Faatahum Allah min haythu lam yahtasibu, Allah akawajia kwa namna ambayo wao hawakuitarajia na wala hawakuihesabia. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah akatia ndani ya nyoyo zao woga, akaingiwa na woga. Alikuja aliwazingira takriban kama siku sita ile wakati, kawazingira nje, wakaingia woga katika nyoyo zao. Allah akaingiza ule woga, aliingiza Allah tabaraka wa taala katika nyoyo zao. Yukhribuna buyutahum, wakawa wanazibomoa nyumba zao wenyewe kwa mikono yao, biaidihim, wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao, na vile vilivyomo wakawa wanavibomoa wao wenyewe. Wa aidil mu'minin, na mikono ya waumini kwa wanabomoa. Kwa sababu gani? Walikuwa hawawezi kutabeba nini walichokiomba kwa mtume wao, wawapande wanyama wao pamoja na vile ambavyo wale wanyama wamebeba, basi wasibebe silaha. Tutaona katika maelezo ya Ibn Kathir. Kwa wakawa vile vitu vingine vinavyobakia wakawa wanabomoa nyumba, wanabomoa, na waumini pia wakawa wanawasaidia katika ile kubomoa. Allah anasema hivi, fa'tabiru ya ulil absar, pateni mauidha, zingatieni na pateni mauidha enyi wenye macho, wenye macho ya kuona haki. Kisha sema walaula an kataba Allahu alayhim aljala, na lau sio kama Allah tabaraka wa taala kuwaandikia hawa jambo la aljala la kutoka katika jazira, na kama Allah angekuwa hajalipitisha hilo jambo la wao kutoka katika jazira, La'adhabahum fi dunya, angewaadhibu hapa hapa duniani, bilqatli wasabi, kwa kuuliwa na kuchukuliwa mateka hapa hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun nar, na wao kwa akhira watakuwa na adhabu ya moto. Kwa nini walikuwa na adhabu ya moto? Anasema dhalikum, kwa jambo hilo au dhalika rudi katika jambo la kutolewa. Kwa nini ametolewa? Na kwa nini yauma alqiyama wataadhibiwa moto? Sababu ngapi hizo? Mambo mangapi? Mawili. Kwa nini ametolewa? Na kwa nini yauma alqiyama wataadhibiwa moto? Sema dhalik, ndio maana yake. Biannahu, ni kwa sababu wao shaqu Allah wa rasulahu, wamemkhalifu Allah na wamemkhalifu mtume wa Allah katika yale ambayo amewaamuru. Kisha anasema waman yushaqiqillah, na yeyote mwenye kumwasi Allah na kumkhalifu Allah, fa inna Allah shadidul iqab, basi hakika ya Allah ni mkali wa adhabu. Kwa maana mtu huyo ataadhibiwa, ndio maana yake. Kisha anasema ma qata'tum min linati, chochote ma chochote qata'tum, mlichokikata, min linati, ikiwemo mitende, chochote mlichokikata ikiwemo mitende, kwa sababu walikata mitende maswahaba, kata mitende yao mpaka fikia hali sasa ikaonekana kama nini, israfu. Lakini Allah anasema hivi, chochote ambacho nyinyi mmekikata katika mitende, au taraktumuha, au mkauacha mtende huo, qaimatan ala usuliha, umesimama katika shina lake, maana katika ile mizizi yake, katika shina lake imesimama ule mtende, haujadondoka chini. Basi fa biidhnillah, yote hayo ni kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyeidhinisha. Lakini pia waliyukhzi alfasiqin, sababu nyingine na hili Allah awadhalilishe mafasiki, kusudia wale Banu Nadhir kwa kukata mitende yao wawe na udhalili. Kisha anasema wama afaa Allahu ala rasulihi minhum, na kile ambacho Allah amempa kama fai mtume wake, kile ambacho Allah afaa Allahu ala rasulihi, alichompa mtume wake, minhum, kutoka kwa hawa Banu An-Nadhir, katika zile mali ambazo wameziacha kama ni fai. Fai ni mali ambayo inapatikana pasi na nini? Pasi na kitali, pasi na mapigano, pasi na kumwaga damu. Kile ambacho Allah amempa mtume wake kutoka kwa hawa mabwana Banu Nadhir, fama aujaftum alayhi, wala nyinyi hamkukiendea spidi, min khailin, labda kwa farasi, kama labda mlipanda farasi mkapanda farasi masafa, hamna, wala rikabin, wala si kama nyinyi mlipanda ngamia kwenda kukipata hiki. Walakin Allah, lakini Allah tabaraka wa taala yusallitu rusulahu ala man yasha, umtawalisha mtume wake juu ya amtakaye. Allah ndiye anayemtawalisha mtume wake zidi ya mtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila jambo ni muweza. Kwa hiki ambacho nyinyi mmekipata ambacho hamkukitolea juhudi. Al-ijaz ni ile sur'atu madha, sur'atu sayr, Ni kutembea kwa kasi, ijaf. Kwa nyinyi hamkutoa, hamkukimbia, labda mmetoa, mmekimbia kwa spidi kwa farasi au ngamia, sawa. Ni mji tu uko karibu, ni sehemu ambayo iko karibu, hata kwa kutembea mtatembea mkaipata ifai kwa wepesi. Kisha Allah tabaraka wa taala akataja sasa aina yusrafu alfai, wapi inatumiwa fai, yani ikipatikana mali ya fai nani anaitumia, nani anastahili kuipata mali hii akaitumia? Anasema hivi, ma afaa Allahu ala rasulihi, kile ambacho Allah amempa mtume wake, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa vijiji. Kwa maana min ahli alqura kusudia mushriki, ahli alqura washirikina, kutoka katika mali za washirikina, tena pasi na kupanda nini vipandwa. Kwa kile ambacho Allah anampa mtume wake kutoka katika mali za watu wa alqura, wa maana washirikina, basi falillah, hiyo fai yatakiwe mafungu, kupatikana fungu kwa ajili ya Allah wa rasuli, na fungu kwa ajili ya mtume, ambalo hili fungu hili linatumika, fungu la Allah na mtume wake linatumika katika masalih almuslimin al'am, yani masalih, maslahi ya kiujumla ya Waislamu, sawa, maslahi ya kiujumla ambayo kila mmoja atanufaika nayo, tafanya hiyo mali ya nini ya alfai. Fungu la kwanza. Walidhil qurba, lakini vile vile watu wa karibu na mtume wanaingia Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Waliyatama, na mayatima, humul wildan as-sighar, wale watoto alladhina faqadu abaahum, sawa, poteza baba zao. Walmasakin, na maskini, wale ambao maskini wanatofautiana na mafakiri, sawa. Maskini ni wale ambao hawapati, sawa, nusu ya nini ya haja zao. Yaani kama mtu kwa siku anahitaji 10,000 imtosheleze, hii ndio kiwango ambacho anataka akipate kwa siku ili kumtosheleze. Na mkuta mtu anapata shilingi ngapi? 4,000, sio? La, maskini wanapata zaidi ya nusu, lakini hawafikiri hivyo, sawa. Kuna mtu anapata shilingi 6,000, 7,000, lakini 10,000 wewe fikiri maskini miskini, kwa anapata stahiki kupata nini? Alfaini. Wabni sabil, na mtoto wa njia, sawa, na mtoto wa njia, kwa maana yule aliyokatikiwa aitwa ibn sabil, aliyokatikiwa nini? Safari, kajiandaa mashallah na zadi yake, lakini safari mathalan ikatokea dharura njiani, akakatikiwa safari, anatakiwa afanye apewe katika faida. Kwa nini sasa wanagewa hawa? Likai la yakuna dulatan baina al-aghniya, ili isiwe mali inazunguka baina ya matajiri. Likai la yakuna dula, ili isiwe mali ni mutadawila, ni yenye kuzunguka tu baina al-aghniya, baina ya matajiri peke yao, kwa wapewe maskini. Kwa hiyo isiwe mali yenye kuzunguka baina ya matajiri minkum, katika nyinyi. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho mtume amewapa nyinyi, ima katika mali au katika mwongozo, katika sheria, basi kichukueni hicho ambacho mtume kawapa. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekataza katazikeni. Wattaqullah, na mchini Allah tabaraka wa taala, inna Allaha shadidul iqab. Kwa haya ndio anastahili kupewa nini? Alfai. Lakini pia akataja katika aya iliyokuja lilfuqarai, Hao, lakini pia lilfuqara almuhajirin, na kwa ajili ya nani? Ya mafakiri. Sasa katika muhajirin alladhina ukhriju, ambao wametolewa min diyarihim, kutoka katika nyumba zao, katika miji yao, wa amwalihim, na katika mali zao. Kusudia muhajiruna waliowatoka katika mji wa Makka, watolewa katika miji yao na mali zao, wameacha mali zao. Wengine walikuwa na pesa wakaziacha kwa ajili ya Allah. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakiwa wanatafuta fadla kutoka kwa Allah, kusudia fadla ya riziki, watafuta riziki, wapewe riziki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa ridwana. Lakini riziki wanatafuta wapi duniani? Wa ridwana, na radhi za Allah huko akhirah. Kwa hao nao pia wapewe. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, kwa wapewe hao, wanastahili fai. Walladhina tabawwa'u ad-dara, ay walladhina istawtanu al-madina. Ad-dara bimaana al-madina, wale ambao waliweka makazi Madina, wakaujenga mji, wakawa ndio wenyeji wa mji wa Madina. Wal imana, lakini vile vile amanu min qabli majii almuhajirin, waliamini kabla kuja nani muhajirina kwao. Min qablihim, kabla nani muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wao sifa yao kubwa wanawapenda wale ambao wanahama kwenda kwao, wanawapenda ndugu zao wa kimuhajirin. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala hawahisi, la yajidun wala yajiduna, na wala hawahisi fi sudurihim, katika vifua vyao haja, hapati uzito, hapati katika vifua vyao haja, uzito au hasadi inaingia haja, uzito, hasadi, vinyongo. Tumeelewana? Mimma utu, kutokana na vile ambavyo wamepewa muhajirin katika nini? Katika fai. Sio kwa sababu wamepewa fai muhajirun basi wao wanapata vinyongo. Wao hawapati vinyongo. Kwa maana hao pia wanastahili kupewa nini? Fai. Al-ansar pia wanastahili kupewa fai. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawapendelea ndugu zao ala anfusihim, kuliko nini? Kuliko nafsi zao wenyewe. Bimaana yuthirun, sawa, almuhajirin ala anfusihim, wanawapendelea muhajirin zidi ya nini? Zidi ya nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama ikiwa wao pia wana nini? Wana haja. Kile ambacho wanakitoa kuwapa ndugu zao na kuwapendelea, nao wanakihitajia, lakini wanawapendelea ndugu zao yale mapenzi waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yeyote ambaye amekingwa, yeyote mwenye kukingwa na choyo ya nafsi yake, basi faulaika humul muflihun, basi hao ndio wenye kufaulu. Mtu ambaye amekingwa na choyo, malaika huyo ndio mwenye kufaulu, hana choyo. Tuelewana mashaya? Tayeb, kwa mtu ambaye hatakuwa bakhili katika mali yake, anatoa, mashallah, huyo anafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, baada ya muhajirina wal ansari, yaquluna rabbana, wao wanasema rabbana, ee Mola wetu, ighfir lana, tusamee sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia kwa imani, kuamini. Kusudia almuhajirin wal ansar, watu wasio wachoyo kuombea dua masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wala taj'al fi qulubina, na wala usijalie katika nyoyo zetu ghillan ay hasad, usijalie kuna hasadi sisi na vinyongo. Lilladhina amanu, zidi ya wale ambao wameamini.
Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu, hakika yako wewe ni rauf, mpole, rahim, mwenye kusamehe. Kisha Allah anasema hivi, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim, hivi je, haukuwaona wale ambao nafaku wameficha ukafiri katika vifua vyao? Wanakusudia wanafiki, wameficha ukafiri katika vifua vyao huku wanadhihirisha Uislamu. Yaqulun, hivi kuwaona hao wakiwa wanasema liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, alladhina kafaru, ambao wamekufuru, min ahli kitab, katika ahli kitab. Anawaambia kina nani? Anakusudia, anawaambia Banu Nadhir. Hivyo kuona wanafiki wakiwaambia Banu Nadhir, waliwaambia maneno gani? La in ukhrijtum, kama nyinyi mtatolewa na mtume akawatoa maswahaba zake, akija kuwatoa na mtume akawatoa katika mji huu, basi lanakhrujanna ma'akum, na sisi tutatoka tukiwa na nyinyi, tushirikiana na nyinyi kutoka, tukubali muolewe. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na wala sisi hatutomtii zidi yenu ahadan abada, daima hatutomtii zidi yenu yoyote. Atakayesema jamani, msiwanusuru wale, msitoke nao, hatumtii yoyote, hatutakubali sisi. Wa in qutiltum, na ikitokea mkapigwa nyinyi, tumekawapiga, basi la nansurannakum, sisi tuko tayari kuwanusuru, tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Na Allah tabaraka wa taala anashuhudia kwamba hawa ni waongo, wanafiki ni waongo, si wa kweli, kwa sababu wamedhihirisha nini? Uislamu, ndani ya nyoyo zao kuna ukafiri. Waongo, si wa kweli, wanawadanganya. La in ukhriju, Allah anasema la in ukhriju, ikitokea wakatolewa, la yakhrujuna ma'ahum, hawatafanya, hawatatoka nao. Wala in qutilu, na ikitokea wakapigwa, la yansurunahum, hata wanusuru. Wala in nasaruhum, na ikitokea kama watawanusuru, la yuwallunna al-adbar, watarudi nyuma katika migongo yao. Thumma la yunsarun, kisha hakuna wa kuwanusuru, hawatapata kuwanusuru, hatanusuriwa. Kisha Allah akasema hivi, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim, hakika nyinyi ashaddu rahba, ni tishio kubwa, fi sudurihim, katika vifua vyao, nyinyi ni tishio kubwa, wanaogopa mno. Min Allah, tena tishio lenu nyinyi ni kubwa kuliko nani? Kuliko Allah. Yani wanakuogopeni nyinyi kuliko Allah. Sio kina nani? Almunafiqun, sawa. Wanaogopa nani? Wanaogopa waumini kuliko wanaogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hilo ni kwa sababu wao ni watu la yafqahuna, la yaqiluna azamata Allah, hawajui ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana wanaogopa waumini, ukubwa wa Allah hawaujui. Kwa ile tishio linalopatikana katika vifua vyao juu yenu ni kubwa kuliko wanavyomwogopa Allah. La yuqatilunakum jamia, wanakusudia sasa Banu Nadhir. Hawa Banu Nadhir hawatopigana na nyinyi jamia, nyote, wakiwa wamekusanyika, wana mujtamiin, wakiwa wamekusanyika wote kwa pamoja, hawezi kupigana na nyinyi illa fi quran muhassana, isipokuwa atakapokuwa katika qura, vijiji, yani katika sehemu ambayo ni muhassana, imewekewa ngome, sio katika sehemu ambayo ina nini, ina ngome.
Katika ngome fulani wanawapigia wakiwa katika ngome zao, au min warai judur, au wanaweza kupigana nyinyi wakiwa nyuma ya kuta, nyuma ya ukuta huko ndio wanapigana nyinyi. Hawezi kupigana nyinyi hivi kwa hivi. Basuhum bainahum shadid, mpasuko wao baina yao ni mkubwa. Hii tofauti yao, ikhtilafu yao ni kubwa mno. Tahsabuhum jamia, ina hao wanafiki na hao Banu Nadhir, ule mpasuko wao ni mkubwa. Utawahesabia kana kwamba jamia wako pamoja hivi, wa qulubuhum shatta, na hali ya kuwa nyoyo zao zimechanguka, nyoyo mbali mbali, huyu anafikiria ile, huyu anaitakidi kile, wako mbali mbali. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hilo ni kwa sababu wao ni watu ambao la yaqiluna amra Allah, hawatii akilini amri ya Allah tabaraka wa taala, hawatii akilini maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wako mbali mbali. Allah akawapigia mfano sasa, kamathali alladhina min qablihim qariba, hawa Banu Nadhiri mfano wao, yani mathaluhum mfano wao kamathali alladhina min qablihim, ni kama mfano wa wale waliokuwa kabla yao. Wanakusudia kina nani? Banu Qainuqa, ndio hao wanakusudiwa hao, kama mfano wa wale wenzao Banu Qainuqa qariban, ambao hawako mbali na hao, qariban, wako karibu nao, hawako mbali. Dhaqu wabala amrihim, walionja ubaya wa jambo lao la kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walahum adhabun alim, lakini hao akhira watakuwa na adhabu kubwa. Hapa duniani wameonja ule ubaya. Kamathali shaitan, na mfano sasa wa wanafiki. Hapa napiga mfano wa wanafiki, na mfano wa wanafiki kama mfano wa shaitani. Idh qala lilinsani kfur, pindi shaitani alipomwambia mwanadamu kufuru, mpinge Allah, kufuru. Falamma kafara, pindi alipokufuru, qala, akasema shaitani, inni bari'un mink, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ndio alichokifanya wanafiki. Tukitoka tunatoka na nyinyi, mkipigwa sisi tunaingia tanusuru. Lakini angalia walivyoenda wakachapwa, wakaambiwa watoke, wakatoka na wao hawakwenda. Kama mfano shetani, kama wanadamu kufuru, alipokufuru ameani niko mbali na wewe, ndio mfano waliofanya. Ndio anasema fakana aqibatahuma annahuma fi an-nar khalidain fiha, ikawa mwisho wao maana shetani pamoja na yule mwanadamu ambaye alimtii, wote kwa pamoja fi an-nar, wako ndani ya moto, khalidina fiha, khalidain fiha, watakaa milele humo. Wadhalika jazaa'u dhalimin, nayo ni malipo ya madhalim. Utaishia hapo. Sawa shekhi, tutaishia hapo. Sawa shekhi, wazi mpaka hapo shapata sura ya Banu Nadhir. Sasa kama sira tusome, sio? Eti sio sira. Tumalizie tafsiri. Okay. Kulipobakia siku naeleka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala. Baada ya kutaja ile sura ya Mayahudi jinsi walivyochangua makubaliano na wanafiki pia walipotaka kutaawan na hao Mayahudi na zile hali zao, Allah sasa anawaambia waumini, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na tazame au itazame nafsi kile ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Nafsi itazame kile ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, Na mcheni Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah tabaraka wa taala ni khabir, ana habari ya kile ambacho mnakitenda. La yakhfa alayhi shay, akufichikana kwake jambo lolote, min a'malikum, katika matendo yenu. Ili katika matendo ambayo unayatenda unajifanya huko mwenyewe kwa siri, umejificha kichocholoni, sawa, au msubiria mwenzako kalala, mmpapulia simu yake, si ndio? Mmpapulia simu yake mwenzako pia kalala huyo. La yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, akufichikane kwa Allah chochote katika matendo yenu. Kama umechukua simu ya mtu umeweka mfukoni, umeweka wapi, umepeleka wapi, akufichikane kwa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa mujazikum, na Allah atawalipa nyinyi alaiha, kwa hayo matendo mliyotenda hapa duniani. Usizanie labda hai tena mimi mwanafunzi sasa hivi, sio, hakuna, unaandikiwa umetenda sasa hizi. Usizani kama kitasaulika, hiyo haisauliki. Tuelewana? Ya ibn Adam inma hiya a'malukum, sio hakika hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, na yadhibiti haya matendo lakum. Sawa. Faman wajada khaira falyahmadillah, atakayekuta khairi mbele ya Allah basi mhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu, atakayekuta kinyume na hivyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Tumeona mashayikh, wala takunu kalladhina, wala takunu kalladhina, na wala msiwe kama wale ambao nasullaha, wamejifanyisha kumsahau Allah tabaraka wa taala, kwa maana wamezisaulisha nafsi zao maksudi. Tuelewana? Wakajisaulisha maksudi. Allah kaifa ansahu anfusahum, sababu wao wamejifanya maksudi, wamejitia weu na kujifanya wamemsahau Allah tabaraka wa taala. Ansahum anfusahum, Allah tabaraka wa taala ansahum bisababi dhalika hudhudha anfusihim, Allah akawasaulisha wao pia kufahamu nafasi za nini, za nafsi zao, hadhi za nafsi zao. Min alkhairati allati tunjihi min adhab, ikiwemo khairi ambazo lau wangezifanya kawasaulisha khairi hizo. Nyinyi mmejifanya amnazo mkajitoa akili, Allah akawasaulisha yale mambo ya khairi ambayo angenufaisha nafsi zao siku ya kiyama, yangewanusuru. Ulaika humul fasiqun, hao sasa hao humul fasiqun, humul mawsufun bilfisq, hao ndio wenye kusifika, ndio wenye sifa yote ya ufasiki hao. Alkharijuna an ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi, wenye kujitoa katika taa ya Allah na taa ya mtume wake maksudi. Insha Allah anasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi, hawawezi kuwa sawa. Wale wanaoadhibiwa katika moto na wale wenye kuneemeka katika pepo, vipi wawe sawa? Hawezi kuwa sawa. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi hao ndio wenye kusifika na sifa ya nini? Ya kufaulu. Wamefaulu.
Kisha anasema Allah tabaraka wa taala, law anzalna hadha alquran ala jabalin, na lau tungeleiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, basi ungeuona mlima huo unavyonyenyekea. Lau tungeiteremsha Qur'ani hii ala jabalin la ra'aitahu khashi'a, ungeona mlima huo unavyonyenyekea. Kunyenyekea kwake mutasaddia, ukiwa unapasuka pasuka, ndio kunyenyekea. Min khashyati llah, na hiyo ni kwa sababu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa ungeona mlima unavyonyenyekea, pamoja na ule ugumu wa mlima na ule ukubwa wa mlima, lakini unanyenyekea, unakuwa dhalilan dhalili, unapasuka pasuka kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Watilka al-amthalu, na hiyo ni mifano hiyo tuliyowatajia ni mifano. Nadribuha linnas, tunaipiga mifano hiyo kwa ajili ya watu wenye akili, tunaipiga mifano hiyo la'allahum yatafakkarun, huenda wakafanya wakatafakari wakawaidhika na mifano hii. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allah, Allah ndiye Allah ambaye la ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi, mjuzi wa mambo yaliyofichikana, wa shahada, na mambo ya wazi ambayo tunayaona. Huwa ar-rahmanur rahim, Allah ni ar-rahman dhu rahmatil wasi'a, mwenye rahma zenye kuenea. Viumbe wote wameenewa na rahma za Allah. Muslimuhum wa kafiru wa kufaruhum, wale waislamu wa kufaruhum na makafiri wao wote wanaonewa huruma. Na hii ni kutoka majina gani? Ar-Rahman. Ndio utajiuliza sasa, kafiri kama huyu kafiri mkubwa, lakini na majumba na magari ya kadha na kula na nini, sasa kwa nini ameruzukiwa bwana huyu, alafu mimi natembea na baskeli au natembea kwa mguu? Allah ana sifa ya ar-rahmatul wasi'a kutoka majina gani? Ar-Rahman. Ndio maana wanakunywa wale, wanaruzukiwa, lakini ile si haki yao kupata zile neema na zile neema za waumini si haki yao, lakini ndio hivyo. Lakini pia jina lake Allah Ar-Rahim, ay dhur rahmatil wasila, mwenye rahma alwasila ila almu'minin, mwenye rahma zenye kufika kwa waumini. Yaum alqiyama Allah atawaonea huruma waumini peke yao, makafiri siku hawana waonea huruma. Tumeelewana? Siku ya kiyama rahma zitawafikia waumini tu, makafiri hawana siku hiyo. Duniani sawa, watajidai hapa na pale, kaendesha kigali chenyewe cha riba na mfano wake, anazunguka zunguka nyumba ya riba, sio atajiona kama anazo yani,
Wengine wananyanyapaa Waislamu
kwa sababu ya mali ya riba.
kwenye nyumba zao.
Pangisheni ndio tunawajua wale ambao wanyanyapaa Waislamu. Kuna nyumba fulani hivi mimi niliwahi siku moja hivi kutaka kupanga, aliuliza hivi ni wao ndo hawa msikiti huu wa msikiti huu? Akaambia hamna. Sawa, jirani yangu hamna, ndo hawa msikiti huu. Kwa kipindi kile tulikuwa tuko pale, jirani yangu. Sasa huyo jirani huyo si muharibu au muharibu huyo? Huyo harbi, kafir harbi huyu, ana chuki kabisa za wazi kabisa. Salamu msalimia, wewe unamsalimia. Safi tatu. Unamsalimia wa nini kama harbi? Sawa, ile kuna makafiri Anaficha, lakini huyu kafika dhihirisha kabisa chuki ya wazi. Habu pita unalipita kama bongo fulani hivi. Naishi naye hapa nyumba yangu hii hapa hiyo. Kipita pale linafagia na mimi. Linaniangalia. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Na yeye Allah ndiye ambaye la ilaha illa hu, hapana mola pasipo kwa haki isipokuwa Allah. Al-Malik. Allah ni Al-Malik. Aiywa. Ndio mfalme. Al-Quddus, As-Salam, Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Allah ni mwenye kumiliki vitu vyote, lakini pia ni al-mutasarrifu fiha, ndiye mwenye kuviendesha vitu hivyo bila mumana, pasi na vitu hivyo kukataa. Allah akiamua kuviendesha kila kiumbe kinaendeshwa, hizi kusema mimi sifanyi. Lakini pia Al-Quddus, Allah ametakasika na mapungufu. Assalam ay alladhi salima min kulli aib, ambaye amesalimika kutokana na kila nini? Kila aib. Almu'min, Allah ni almu'min, maana yake nini? Ay almusaddiq, almusaddiq rusulahu wa anbiya'ahu, mwenye kuwasadikisha mitume wake na manabii wake, bima arsalahum bihi min alayat, kwa kile ambacho amewatuma kwacho, ikiwemo aya albayinati za wazi. Ndio maana al-mu'min. Kadhalik almuhaimin ay arraqib ala kulli khalqihi fi a'malihim, mwenye kuwachunga viumbe vyake vyote katika matendo yao, na wachunga. Al-Aziz, Al-Aziz alladhi la yughalab, mwenye nguvu ambaye hashindwi. Al-Jabbaru, lakini Allah pia ni Al-Jabbar alladhi qahara jami'a al-ibad, mwenye nguvu ambaye amewashinda waja wote. Al-Jabbar, nguvu, Allah amewashinda waja wote. Lakini kadhalika al-mutakabbir, Allah ni mwenye kusifika na sifa ya nini? Al-kibriya. Al-mutakabbir, mwenye al-kibriya, lahu al-kibriya. Kibri ni vazi la Allah tabaraka, sifa yake ni kibri na utukufu. Subhanallahi amma yushrikun, kutakasika na makosa ni kwake Allah zidi ya yale ambayo wanamshirikisha kwayo, hayo masanamu wanaodai kuwa ni miungu, Allah ametakasika. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir lahu al-asma'u al-husna, yeye ndiye Allah al-khaliq, mwenye kuumba, al-bari'u, na hii pia inakaribiana na mambo ya nini, jambo la kuumba. Al-bari kama al-munshi, mwenye kuanzisha, al-mujidu lahum ala muqtada hikmatihi, mwenye kuvifanya viumbe viwepo kutokamana na muktadha wa hikma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah ni al-musawwir, ndiye ambaye anavipa viumbe sura, anaviumba katika sura anayoitaka yeye Allah tabaraka wa taala. Lahu al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, vinamsabihi yeye vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah na izza, na izza la yughalab washitu al-hakim. Pamoja kama na izza, Lakini ana hikma, kila kitu anakiweka pahala pake. La nguvu Allah amewashinda waja wote. Lakini kadhalika al-mutakabbir, Allah ni mwenye kusifika na sifa ya nini? Al-kibriya. Al-mutakabbir mwenye al-kibriya, lahu al-kibriya. Kibri ni vazi la Allah tabaraka, sifa yake ni kibri na utukufu. Subhanallahi amma yushrikun, kutakasika na makosa ni kwake Allah zidi ya yale ambayo wanamshirikisha kwayo hayo masanamu wanaodai kuwa ni miungu. Allah ametakasika. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir lahu al-asma'u al-husna, yeye ndiye Allah al-Khaliq, mwenye kuumba, al-bari'u, na hii pia inakaribiana mambo ya nini, jambo la kuumba. Al-bari kama al-munshi, mwenye kuanzisha, al-mujidu lahum ala muqtada hikmatihi, mwenye kuvifanya viumbe viwepo kutokamana na muktadha wa hikma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah ni al-musawwir, ndiye ambaye anavipa viumbe sura, anaviumba katika sura anayoitaka yeye Allah tabaraka wa taala. Lahu al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, vinamsabihi yeye vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ana izza, na izza la yughalab shitu al-hakim. Pamoja kama ana izza, lakini ana hikma, kila kitu anakiweka pahala pake. La ka a'izzai bani Adam, si kama wale watu wenye mabavu katika bani Adam. Akishakuwa na mabavu basi anawaonea madhaifu. Ndio hali ya mwanadamu, akishakuwa amenyanyua zake chuma, akanyanyua kajaa, hafu akosa kumchokoza chokoza, yani hamna mtu kumchokoza, ni mdunde, anza kufuata wewe, yani anza akapita baba nani brother, vipi bwana, ngumi wasemaje bwana? Asa zile zinamtekenya tekenya, akashajaza sasa zinamtekenya tekenya. Sasa akosa ukimgusa kidogo tayari, ukizungumza neno tayari kitu, wanasemaje? Wazi naktafi bihadha alqadr. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.